Kama unahisi kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya kuandaa ramani za makazi peke yake, you are wrong my brother, na umekosea kweli kweli, kwa sababu tunaandaa ramani kulingana na mahitaji ya mteja wetu. Kwa hiyo hapa tumekuja na project ya kituo cha afya. Of course ni project ambayo ni inatumika sana na of course ni hitaji la watu wengi sana. Bila kituo cha afya nafikiri hakuna maisha, bila kituo cha afya hakuna uhai, bila kituo cha afya hakuna jamii. Of course afya ni kila kitu, na afya ndio inafanya sisi pia tunaweza tukapata nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo lazima vitu kama hivi viwepo of course, na mteja wetu ameweza kutupatia kazi, tunaweza kufanya vile ambavyo inatakiwa, na muda si mrefu nafikiri kitaa kilichokuwa dedicated kuhakikisha kwamba jengo hili linajengwa kitakuja kupata surprise ya hili jengo muda wowote kuanzia sasa. Sitopataja ili muweze mpata muwe shock na kuona kwamba ni namna gani panaenda kubadilika katika mtaa, na of course huduma zenu zile ambazo mnakuwa mkizitaka zinaanza kupatikana kwa urahisi sana. Jengo letu lina upana wa mita 15.2, urefu ni mita 12.8, likiwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni sehemu ya mapokezi. Of course ni muhimu sana kuwa na sehemu ya mapokezi kwa sababu huwezi ukawa una jengo kama hili la of course sekta muhimu ya afya, eneo muhimu la afya lisiwe na eneo la mapokezi, ni jambo ambalo litakuwa la ajabu sana. Vile vile vyumba vitatu kwa ajili ya madaktari, na maanisha kutakuwa na daktari namba 1, namba 2 na namba 3. Hii inatoa huduma zaidi kwa sababu daktari wa kwanza anaweza akapata kutoa huduma, wa pili akatoa huduma, wa tatu akatoa huduma. Hii inatoa picha kwamba jengo hili litahudumia watu wengi zaidi. Of course population itakuwa ni kubwa sana. Lakini pia ukiachana na hapo unakuja kukutana na laboratory au sehemu ya majaribio. Of course laboratory iko na sehemu yake pia ya kufanyia experiment. Hapo kwenye laboratory ndipo ambapo unaweza kwenda mtu daktari akachukua vipimo vyako, lakini akapata chumba kingine kwa ajili ya kwenda kufanya testing na kujaribisha au kufanya ufumbuzi wa ugonjwa wako pia ukafanyika huko. Lakini pia kuna injection room, ni chumba cha sindano, kwa maana hapo sasa huko ndiko ambako utaingia kwa ajili ya kupata huduma, aidha ni sindano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo nimeelezea vitu vya kwanza, lakini kuna vitu vingine hapa. Kuna pharmacy na store yake. Sawa, kwa maana hapo zitapatikana dawa baadhi, lakini zingine zitapatikana store, kwa sababu sio kila dawa zinahitaji kupatikana sehemu ambako ni za wazi au sehemu ambako zinapitisha hewa na vitu vingine kama hivyo. Sijazungumza hizi kitaalamu zaidi, nafikiri wataalamu mnaweza mkaja mkalitolea maelezo zaidi hapa, lakini niko hapa kuonyesha ramani hii hapa na vitu vilivyomo ndani, kwa maana ya mpangilio wa vyote vilivyomo ndani. Vile vile kuna chumba cha mionzi kwa maana ultrasound kipo pia, lakini pia kuna vyumba viwili kwa ajili ya emergency. Vyumba viwili kwa ajili ya emergency inamaanisha chumba cha kulala. Hichi inaweza ikatokea labda mgonjwa anatakiwa alale hapo, apatiwe huduma akiwa amelala, basi emergency pia inapatikana kwa chumba cha wanaume na cha wanawake. Kwa ndio maana nimeweza kukwambia vyumba viwili katika mkono wetu wa kushoto. Sasa hapa vile vile hili jengo lina entrance tatu za kuingia ndani ya hii nyumba. Kuna ya front, utaingia mbele, kushoto na kulia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo pia inaweza kuleta urahisi wa kutimiza haja yako pale ambapo utakuwa katika jengo hili pale. Inatoa huduma vile vile ipasavyo, kwa sababu entrance zikiwa tatu zitafanya pia msongamano wa watu sio mkubwa sana kwa entrance moja. Kwa mfano kuna entrance ya katikati ambayo ni front porch, front veranda. Hii inaweza ikafanya mtu akaingia kupata huduma kutoka kwenye ofisi ya mapokezi au reception area. Lakini pia kuna side entrance ambayo inaweza kufanya mtu akaingia kupitia kuingia kwenye vyumba vile vya dharura akitokea upande wa pili bila kutokea mlango wa kwanza. Hii kama mtu tayari anapatiwa huduma, sio lazima atokee mbele, basi anaweza akatumia milango hii ya pembeni. Lakini pia kuna mlango wa emergency ambao huko huku ambako kuna vyumba vitatu vya madaktari. Sio lazima daktari anapoingia ndani na kutoka atumie mlango huu mkubwa wa mbele, kwa hiyo atatumia mlango huu wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo mpangilio ulivyo. Huu ndio mlango ambao uko upande wa vyumba vya emergency, sawa. Lakini pia kuna kitu sijakuelezea. Kuna kile kibanda kinaonekana pale. Kile kibanda ni kibanda ambacho kinaweza kuwa ni waiting over, sehemu ambapo watu watakuwa wakikaa wakisubiria huduma. Kwa wale ambao wanahudumiwa ndani, wengine watakuwa wanahudumiwa nje. Kwa hiyo yule ambaye wa nje anasubiria huduma ndani anaweza akawa amekaa pale, baada ya hapo jina lake litaitwa na ataingia ndani kwa ajili ya kupata huduma. Hii itapunguza msongamano mkubwa sana kwenye jengo letu kubwa ambalo tumelitengeneza kwa ajili ya kutoa huduma ya afya katika eneo husika. Kwa hiyo hiyo ndio story au sehemu ya maelezo zaidi ya jengo hili hapa. Niwakumbushe tu ya kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao yote ya kijamii tunayopatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Utapata huduma nyingi zaidi za ramani kama utakuwa karibu na sisi. Lakini pia kwa wewe ambaye huna mipango ya kujenga sasa, una mipango ya kujenga kesho, una mipango ya kujenga mwakani, miaka inayofuata, basi hakikisha unakuwa karibu na sisi ili siku ambayo utapanga kuanza ujenzi tuweze kukufaa zaidi kwa kukupatia huduma ambazo zitakuwa ni bora na yakinifu, of course huduma ambazo zitakuwa ni sahihi kwa wakati ambao utakuwa unatamani kufanya ujenzi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza kukwambia kwa sasa, na niwaambie tu ya kwamba kuanzia sasa na siku zinazofuata ramani zitaendelea kumiminika kwa muundo wa video katika mtandao wa YouTube, lakini pia TikTok, Facebook, huko kote tunapost video kwa sababu ndiko ambako tumeruhusiwa kupost video ndefu ndefu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa karibu nasi huko. Wewe nenda search tu Makazi Mpanda, mtandao wote ule pale ambao wewe upo, sisi tunapatikana. Tunapatikana mpaka mtandao wa Biz ambao ni mtandao mpya. Kuna Threads tunapatikana huko, X kwa maana ya Twitter huko tunapatikana, jina ni lile lile Makazi Mpanda. Sawa. Ukija WhatsApp pia tuna channel yetu. Kwa hiyo utakapotutumia message WhatsApp, nikubushe tu pale, niandikie kwamba niunge kwenye channel yako, nitakutumia link. Basi kupitia link hiyo utatumia kuingia kwenye channel hiyo na utaenda kutazama ramani nyingi na content zote ambazo zitakuwa zinaandaliwa kuhusiana na ramani za nyumba zitakuwa zinapostiwa huko. Sawa, ipo sababu ya wewe kuweza kubadilisha maeneo maisha ya maeneo husika. Kwa hiyo sio lazima ujenge tu nyumba ya makazi, guest house na vitu vingine. Pia nyumba kama hizi zinafanya maisha yanaleta ladha kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kama wewe ni kiongozi, aidha ni diwani na nini, hizi ndio proposals za kuweza kuwafikishia wananchi wako, kiasi kwamba hata sehemu utakapoondoka basi unaacha huduma, unaacha alama na jina lako litaenziwa maisha yako yote. Namba yetu ya simu ni hiyo hapo. Karibuni sana, asanteni.